Kina nani? Ken Gachuhi, KTN News.
Gharama ya juu ya maisha pamoja na bei ya vyakula vya mifugo kuongezeka imewalazimu wafugaji wa kuku katika kaunti ya Isiolo kubuni mbinu za kutengeneza vyakula hivyo kuwapa kuku wao, wengi wakiripotiwa kuacha kununua vyakula vya dukani. Wafugaji wengi wanatumia mmea aina ya Azolla na mdudu aina ya Black Soldier Fly kutengeneza vyakula vyao. Clement Masombo anaarifu.
Kufuatia kuongezeka maradufu kwa bei ya vyakula vya mifugo, wafugaji wa kuku na ndege kwa jumla kutoka kaunti ya Isiolo wamelazimika kutafuta njia mbadala za kuwalisha ndege wao. Wengi wameanza kupunguza idadi ya kuku wanaofuga huku wengine wakiasi ufugaji kabisa. Irene Wangoi, mkurugenzi wa Masha Chicken Farm, amekuwa mfugaji wa kuku kutoka mwaka 2022.
Azolla farming, it's a water fern which is high in proteins and also in minerals. It is used to feed chicken and also other livestock, which include goats and also fish.
Wangoi anatumia mdudu aina Black Soldier Fly pamoja na mmea wa Azolla ili kutengeneza chakula cha kuku wake. Azolla ni mmea wa majini unaozalishana kwa kasi sana.
So we are using Azolla as a way to lower our production costs in terms of feeds. So we use Azolla and we mix them with the commercial feeds.
Regina Wanjira amekuwa akifuga kuku kwa zaidi ya miaka 15 sasa na pia ni mwalimu wa masuala ya ukulima. Anasema kuwa ufugaji wa kuku sasa umekuwa kitega uchumi kikuu kwake. Anauza kuku mmoja kati ya shilingi 1,500 na shilingi 2,000.
Kama mi moja hii kuku ndio nimesomesha naye watoto na wanunulia chakula, nalipa na school fees. Tayari nimepata kitu ya kuni empower mi mwenyewe na nikasaidia jamii. Sio mi pekee nimesaidika na hii mradi ya DRIC.
Safari yake ya ukulima inaenda sambamba na ya Rachel Mukoruru, mfugaji mwingine wa kuku.
Kuku wangu inanisaidia sana juu ile ndume yote mimi nauzanga ndume moya na ngiri, nauza ngiri 5 ama ngiri 4, ngiri 3, ngiri 2, na ikapeleka mtoto shule ama mimi mwenyewe ngajinunulia ndawa.
Ufugaji wa kuku kaunti ya Isiolo umefadhiliwa kupitia mradi wa Drought Resilience Project DRIC. Zaidi ya wakulima 1,000 wamepata mafunzo na ufadhili wa kuanzisha mradi huo na kuuendeleza.
Most of them are doing well, have taken up the activity so seriously, and their livelihood is upgraded. And also they don't have to only concentrate on livestock farming, which is more riskier because of theft cases and also losses.
Pale mwanzo tulikuwa na kuku wetu wa kienyeji tu, na kawaida kuku wetu wa kienyeji wanakuwa kuku wakubwa, lakini kulingana na vile wametuletea ile njogoo imebadilisha kuku wetu na wako sawa sana. Kwa saa hii njogoo tunapata, tunashukuru kwa sababu tunapata njogoo ya kilo 5. Mbeleni tulikuwa tumezoea kuku ya kilo 1.5, kilo 2.
Clement Masombo, KTN News.
Imebainika kwamba idadi kubwa ya wanafunzi wa sekondari ya msingi hawana uwezo wa kuandika tarakimu zenye thamani ya hadi mamia ya maelfu katika maneno, huku wengine hata